Serikali, jamii pamoja na watu binafsi katika kupambana na janga la ukimwi. Akizungumza katika hafla ya kimataifa ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ukimwi duniani iliyoadhimishwa katika uwanja wa Gusii katika kaunti ya Kisii na kuhudhuriwa na viongozi tofauti, Mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ameonya jamii isiwatenge na kuwadhulumu watu walioambukizwa na virusi vya ukimwi, bali wakumbatie na kuwasaidia kupambana na unyanyapaa. Na huyu hapa mwanahabari wetu Elpina Nyambo na taarifa zaidi.
Mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV, hali ambayo imewezekana kwa uwekezaji katika rasilimali na ufikiaji wa matibabu. Bi Kenyatta amesema kuwa juhudi za kuondoa virusi vya HIV ni muhimu katika malengo ya afya ya serikali kwa chanjo ya afya ya ulimwenguni.
The fact that resources for HIV/AIDS response have either flattened or in some cases reduced significantly in recent years. However, I'm happy to note that my ministry has received over 50% increase in funding over the last 2 years to address these responses, among others.
Kenya has made significant progress in reducing the transmission of HIV. This has been made possible by investment in resources and access to treatment. This has also been made possible by the united conviction we have that the sacrifice of families and communities to fight and the sacrifice of families and communities to fight this global pandemic.
Mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza la Kitamaduni la Abagusii James Matundura anadai vifo kadhaa vya ugonjwa huo vingeweza kuepukwa ikiwa waathiriwa wangepimwa mapema virusi hivyo ili kuwawezesha kupata matibabu.
Hii mambo ya kuficha ficha uongo imetuumiza na imeleta maafa mpaka mtu anakufa. Ni vizuri tuseme ikiwa imeingia, tuseme imeingia na njia sipatikane, watu ya health wako na majibu kamili, watueleze jinsi ya kuendelea na maisha wakati ule wewe iko na ugonjwa kama huu wa AIDS.
Aidha, kwa upande wake mwakilishi mteule wa kaunti ya Kisii Jane Austin aliwalaumu wanawake ambao walisusia kwenda kujua hali yao ya HIV wakihofia waume zao kugundua. Kulingana na Jane, wanandoa wote kwa pamoja wanapaswa kujua hali yao ya HIV ili kuwawezesha kutambua wanapohusiana kimapenzi.
Ugonjwa. Sana sana wamama wetu hawaendi kukaguliwa kuwa kama wako na hii ugonjwa. Ni wakina baba sana sana wanapenda kusema wao wako sawa, wao wako sawa. Lakini wakina mama wanajisikia kwenda kupimwa. Saa zingine wanaogopa kwa sababu wazee wao wanawaambia wako sawa. Kwa hivyo ni jukumu langu kama wakina mama kuambia wajitokezee kwa wingi, wapimwe, madawa yako serikali imeleta. Utaweza kaa na huu ugonjwa kwa miaka mingi sana, more than even 40 years.
Mratibu wa misaada katika kaunti hiyo Ibrahim Sumoko anasema vijana wengi hujihusisha na ngono isiyo salama na wenzi wao, akisema kuwa maeneo ya Tiaty yamekumbwa zaidi na maambukizo mapya ya HIV. Kaunti hiyo inakadiria kuwa na maambukizi 140 kila mwaka.